Nilikuwa nataka kufika kilo 65 na kilo 65 nimefika. So nikirise, nikifall, nikifika 62, nikipanda mpaka 70 sio mbaya kwa sababu sitokuwa nimeharibika sana.
Okay, asanteni sana. Na sasa hivi tunakwenda kumruhusu Wema kuwapatia zawadi wageni wote waliofika kiwandani kwetu ili kila mmoja aweze kwenda kuijaribu product yetu. Kwa wale watoto wa kiume mtawapelekea wake zenu, hauna mke basi utajua nini cha kufanya.
Tunataka tujue sasa hivi labda shemeji yetu nani?
Wema.
Okay?
Unaona mambo yenu, mmesikia kuhusu mambo ya shemeji, mic zimewashwa.
Haya, mtaje sasa shemeji yenu.
Shemeji yenu siwezi kumtaja. Kumtaja siwezi, lakini yupo. Siwezi kusema kwamba hayupo, yupo na ataendelea kubaki kwenye mabano mpaka pale Mungu atakapo sema sasa mtakuwa mko tayari kumjua, lakini yupo na nampenda sana.
Na Wema, kwenye hilo swala la ushemeji tumeona kwamba last time ulipata pia watu ambao walikupelekea kwenye hali ambayo haikuwa nzuri. Right now umempata mtu mwingine ambaye unasema yupo na the future husband pia. Kwa upande wako wewe anakuaminisha vipi ya kwamba huyu atakuja kuwa ndo future husband kwa upande wako?
Ndugu yangu, hata hawaaminishagi. Wewe live your life, enjoy it while it lasts.
Yes.
Yani chochote kinaweza kikatokea in any time, tena kwa dunia yetu ya sasa hivi anytime anything can happen. Na ndio maana nimeona ya kazi gani kwanza kutangaza yu haya vimetokea vya kutokea, utamleta tena huyu. Yupo na nampenda, tunapendana in short, lakini kumweka wazi siko tayari. Nyaku nyaku nako wengi sana.
Wema, ulishawahi kuwa na limit labda ya umri kwamba baada ya kufikia umri fulani hivi nitaingia kwenye maisha ya familia kama mke wa mtu fulani?
Pale Mungu atakaponibariki, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sisi binadamu hatujui what the future holds.
Wema, speaking of shemeji, naomba niulize jambo, una ukaribu gani na Danzak? Yaani uhusiano gani uliopo baina yako na Danzak?
Na Danzak ni rafiki yangu sana, na tulianza kujuana wakati hatukujuana, mimi nimemjua tu, ameniandika, mimi nimeona tu wameniandika kwenye gazeti kwamba kuna rubani anataka kumuoa wewe, and tunakuja kukutana, it was mechi ya Taifa Stars walikuwa wanacheza, akanambia "Nimefurahi because I'm a fan." Kwa hiyo na Danzak ni mtu ambaye yuko charming sana, ni mcheshi, huwezi amini hajawahi hata kunitamkia kwamba ananipenda. Ikawa tu kwamba ni magazeti wame nini, mimi nilisema tu kwamba I appreciate you kama star wa Bongo Movie. Walimuuliza hivyo akajibu hivyo, lakini si unajua magazeti yetu tena ndio ikawa whatever.
Hamuoni ya kwamba labda anavyoposti baby sweetheart na wewe pia unafanya
Mimi kila mtu namuita baby. Yaani mimi kila mtu namuita baby. Kwa watu ambao wananijua, watu wangu wa karibu, mimi nitakuita baby, mimi mpaka mtengeneza kucha wangu namuita baby. Baby, sweetie, I'm just a darling like that. Kwa hiyo siwezi kustop my good charm nikasema kwamba eti just because namuita baby. What is baby? It's just a pet name. Unless otherwise nimekuita mume wangu au wewe umeniita mke wangu, then that's something else, au mpenzi wangu, lakini my love, baby, sweetie, honey, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Wacha we.
Okay, jamani, hivi sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye picha.
Mimi nahisi